Kwa kipindi hiki hawa ndio wachezaji wetu. Kinachotakiwa sisi mashabiki na wanachama ni kuwapa hawa sapoti. Wakati huu hakuna jambo la msingi kwenda kumzungumzia Fredi. Maana yake vyovyote itakavyokuwa, Fredi kashakuwa mchezaji wetu. Nieleweke vizuri hapa. Haya mambo inatakiwa tuzungumze kipindi cha usajili, sio kipindi ambacho usajili tayari haupo. Nini inasaidia wana Simba? Example, tunakubali Fredi hana msaada, tunamuondoa kesho.
Hapana.
Babaka saa hana msaada, tunamuondoa kesho.
Hapana.
Maana yake wakati huu hawa ndio wachezaji wetu. Kimsingi lazima natakiwa tuwape nini? Tuwape support.
Sawa. Kwenye rekodi ni sofa ni mara ya kwanza kwa Tanzania kupeleka timu mbili. Kama mtu wa soka umekuwa ukitembea na timu ya Taifa Stars, lakini nasema mama ameupiga mwingi sana. Sasa hizi michezo inaonekana kuleta heshima kwa taifa letu la Tanzania. Neno lako ni lipi? Timu mbili kwenye klabu bingwa, robo finali na tunaenda nusu finali. Kwa serikali, nataka neno lako kwa serikali.
Kwanza nipongeze nchi kama nchi, kupeleka timu mbili ni jambo kubwa sana katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mimi naamini ndio mashindano makubwa pekee katika upande wa vilabu kwenye bara la Afrika. Hakuna mashindano mengine yenye ukubwa kupita mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kupeleka timu mbili ni jambo la kupongezwa sana kama nchi, pia ni jambo la faraja kama nchi. Kwa hiyo lazima tuchukue nafasi hii tumpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo anaifanya. Leo nchi inapelekea kupeleka timu mbili kwenye mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo unapopongeza nchi, lakini lazima ufike mahara upeleke pongezi pia kwa chama cha mpira wa miguu Tanzania ambacho kinasimamiwa na Mheshimiwa Wallace Karia. Kazi imefanyika kubwa. Misri, Tunisia, Algeria, Congo, South Africa.
South Africa.
Sio? Tunaamini ni mataifa makubwa katika swala la football. Tunaamini wamepiga hatua katika swala la football. Lakini wote leo wame down. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania timu mbili. Sio kazi ndogo. Na ndio maana leo Mheshimiwa Waziri baada ya kuona umuhimu wa hili anakwenda anawaambia Watanzania haitajiki mtu yoyote kwenda kuisupport timu ngeni ya pindi inapokuja kucheza ndani ya nchi. Leo waandishi wa habari mnaingizwa kingi na mwalimu Yanga anatembea na picha ambayo si sura yangu.
Kwa hiyo editiwa ile Kisugu.
Licha kuedit sio ya kwangu.
Hatukubahatika kuiona kwa ukaribu.
Sasa nyinyi waandishi, kwa nini mwalimu Yanga anakuingiza ni kingi anasema huyu Kisugu na nyinyi mnakubali? Alafu kibaya zaidi anakutaja Mavara shuhudie. Unashindwa kwenda kushuhudia.
Alikuwa na shoot bwana Kisugu.
Brother.
Kwa hiyo mwalimu Yanga amechukua wapi picha?
Mimi ni mzalendo asili katika nchi.
Lakini picha ya zamani anasema timu inacheza na
Nasema hivi, sio ya zamani, iwe ya karne.
Haujawahi.
Nakanusha, sijawahi. Sio kuvaa timu tu labda za Afrika, hata jezi ya timu ya Ulaya huwa sijawahi kuvaa. Kwangu namba 1 jezi ya kwanza yenye ubora ya Simba Sports. Kwa waandishi wa habari, nendeni mkamwambia mwalimu Yanga asidanganye umma. Kisugu amekanusha kwamba picha sio ya kwake.
Shida simu apokee leo. Tamtafuta labda kesho kutwa.
Au kafa, maana ana staili ya kufa na kufufuka. Ake mijitu ya Yanga ikipata matokeo ajabu inakufa. Sio kuzimia, inakufa alafu inafufuka.
Na zile data zake anazotuambiaga Yanga.
Ana data ni magumashi tu.
Hamna, anakutetea data lakini ni makaratasi mengi.
Zipi? Makaratasi hata mimi naweza nikaingia nikayatengeneza.
Kozi mwalimu Yanga
Siwezi kukosa data mimi, data akapata mwalimu Yanga ni kitu ambacho hakiwezekani.
Yaani wewe huwezi kukosa data. Yeye anasema anasoma sana kuhusiana na historia hizi za timu namna ambavyo zimefanya, zimeperform.
Mavara. Hivi unajua maana ya propaganda?
Kwa hiyo ni
Kuna propaganda za aina tatu.
Kwa hiyo mwalimu yule ujue Kisugu.
Kuna black, Yawezekana. Yawezekana kwa nini? Mwalimu. Na ndio maana watoto wetu wanaongoza kufeli. Haina walimu kama wale.
Kama analeta propaganda.
Kuna propaganda ya aina tatu, nielewe.
Kuna propaganda inaitwa white, kuna propaganda inaitwa black, kuna propaganda inaitwa black and white. Nendeni mkamwambie mwalimu Yanga Kisugu anaelewa kila kitu. Hii propaganda hii black and white. Dakika mbili anakusifia, dakika mbili anakuona wewe mbaya. Hii black ndio ambayo anaitumia mwalimu Yanga hii. Yeye cheupe anasema cheusi kwamba huwezi ukambadilisha. Hii black. Si ndio? Hii white kazi yake anakusafisha tu. Yaani akikuona hata umevaa nguo ya blue anasema nyinyi Kisugu hamjamwangalia vizuri leo Kisugu wapendeza kapiga suti. Kwa hiyo anachofanya yule mtoto ni kuwababaisha watu. Kwa nendeni mkamwambie Kisugu amekaa na amesema hii sio picha ya kwake.
Sawa.
Ila sisi ushahidi tunao, kiongozi wake aliyekuwa msemaji wake. Unajua, ngoja niwaambie, kuna muda mwingine huwastaki sana kuzungumzia stori za mwalimu, kwa sababu uwezo na upeo wake mimi naufanyaje? Na ujua mwalimu. Lakini iko hivi, mwalimu hana miaka mitatu Yanga, kweli sio kweli?
Yaani kwa shabiki maarufu.
Hana.
Kweli, kweli.
Hivi leo katika Yanga, kati ya mwalimu na Makame, nani ana muda mrefu?
Au mzee Utopolo.
Au mzee wa Tupo, nani ana muda mrefu? Kwa hiyo mwalimu mpaka leo hajui kwamba Yanga ndio alikuwa anakwenda airport, akina Makame kwenda kuwapokea na akina Daudi Yanga kwenda kuwapokea timu pinzani, hajui.
Kwa nataka kuniambia labda alikuwa bado anasoma.
Na ndio maana nilisema nendeni mkawaulize wazee wanaofahamu mpira. Watu wa kwanza kuleta utofauti katika mashabiki nimesema ni Yanga. 1993 goli la kaskazini, Borizozo anatufunga goli la pili. Yanga kule wanaimba wakati huo lile jukwaa la wazi kubwa lile main stand, wanasema kabisa uzalendo umefanyaje? Umetushinda. Ni nyimbo. Mwalimu Yanga bado yuko kwenye flies tu.
Tisa ngapi hiyo?
93.
Kabisa.
Mwalimu Yanga hajaje duniani. Sijui alikuwa epo, sijui alikuwa parachichi.
Kisugu tumalize basi.
Kwa hiyo kikubwa niwaambie tu wana Simba, hizi porojo za Simba na Yanga zitakuwepo, lakini kikubwa tujue kwamba jambo kubwa liko mbele yetu, kuhakikisha tunapambana kwa umoja wetu, kwenda kuisupport timu yetu, kwenda kuhakikisha kwamba tunamtoa nje Al Ahly ya Misri. Kikubwa ni waombe sana viongozi wa Simba kupitia msemaji wetu Ahmed. Nimeona sana kwenye mitandao mashabiki wa Simba wanatoa maoni yao ya kuona namna ambavyo tiketi zinaanza kuuzwa mapema. Moja, mashabiki wa Simba mwaka huu tuliodhamiria tunatakiwa kwenda kutengeneza rekodi nyingine kama mashabiki, kwa sababu tayari tumeshatengeneza kwenye rekodi kwamba sisi ni mashabiki bora kwenye bara la Afrika, lakini tunatakiwa kuendeleza mwendelezo wetu wa ubora wetu. Tunahitaji kuona tiketi zinauzwa mapema, na moja kitu ambacho nilichokiona, tunakwenda kutengeneza rekodi kama viongozi wa Simba wakakubali maombi ya kwetu sisi, wakaamua kuweka tiketi mapema, mimi nakuhakikisheni waandishi wa habari, mpaka tarehe 25 tiketi hamna kwenye nchi za Simba na Al Ahly.
Sawa, Kisugu tukushukuru.
Nami niwashukuru sana waandishi wa habari. Mbona sura yako kama vile au ndo wale wale?
Kumbe unanicharua sana Kisugu.
Au unajua mimi nimeuliza tu.
Wale wale wapi?
Ndo wale wale baada ya kumwangalia Faisal Salum kumlinda mnamlinda Dube.
Lakini si enjoy.
Naendelea kuenjoy alhamdulillah, Mungu mwema.